Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwakabole, ni mhandisi, ni mkurugenzi wa ufundi, lakini kwa sasa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa DUWASA. Nimepata taarifa na kuziona kupitia TBC kuhusu wakazi wa eneo la Nala. Wanasema Segu Bwawani au sisi tunajua kwa maana ya Nala Segu Chini. Ni kweli tumeona wana changamoto hiyo ya maji, lakini kama mnavyofahamu jiji la Dodoma lina kata 41 na sio kata zote ambazo DUWASA tumeshazifikia kwa maana ya kuzihudumia. Ukienda Hombolo iko jijini Dodoma, lakini hatuna hata bomba letu moja pale. Ukienda Matumbulu, ukienda Mpunguzi, zote ziko ndani ya jiji la Dodoma, lakini bado mamlaka inavyoendelea kutanuka itazifikia na itazihudumia. Hali kadhalika kwa eneo la Nala, Nala Segu Chini, kuna Nala Chihoni, ni maeneo ambayo tuna mipango nayo kadiri ambavyo tunaendelea kuexpand. Na kwa upande wa Nala naweza nikasema ni sehemu ambayo kwa haraka watafikiwa kwa sababu tayari kuna eneo la viwanda na tayari tulichimba visima kwa ajili ya kukihudumia kile kiwanda cha mbolea cha Itracom. Na kama mtakumbuka ni jana tu tulikuwa na kikao na wananchi wa Zuzu, kwa sababu tulichobaini ni kwamba mwamba uliopo eneo la Nala ukichimba visima maji yake ni machache, aidha ukose kabisa maji. Lakini mwamba ulioko eneo la Zuzu kwa Pinda kuna mwamba mzuri una maji mengi kuanzia lita 30,000 kwa saa tunaweza tukapata pale. Kwa mipango yetu ni kutoa maji Zuzu, bonde la Zuzu kuyaleta Nala, na tumeshafanya usanifu na tumesanifu, tumeandaa BOQ, tumeandaa mahitaji kwa ajili ya kuwaletea watu maji wananchi wa Nala, lakini pia na viwanda. Ndio maana nikanasema kwamba jana tu tumetoka kikao na watu wa Zuzu kwa ajili ya kutoa lile eneo la chanzo cha maji, tutawalipa fidia, maji yatatoka Zuzu kuja Nala. Na mtakumbuka pia kwamba haya maji yanakuja eneo la viwanda na makazi ya jirani, kwa maana wananchi walioko eneo lile la Nala watapata huduma. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba DUWASA tupo makini na maeneo yetu yote tunayahudumia kwa maana ya Dodoma tunayazingatia, na kila eneo lina mpango wake. Kwa sasa eneo kama Nala na maeneo mengine ambayo yako pembezoni kidogo mwa jiji huwa yanahudumiwa na mamlaka ya maji vijijini RUWASA. Kwa hivyo yes, tunapoendelea kuexpand mara nyingi RUWASA wanayaachia yale maeneo kwa ajili ya sisi taasisi kama DUWASA sasa kuyahudumia. Tumefanya hivyo eneo la Mkonze, tulipokaribia pale RUWASA akatuachia mradi, tumefanya hivyo Michese walituachia, na maeneo mengine tunapoendelea kutanuka tunayasimamia sisi. Mtakumbuka hivi karibuni tumeongezea eneo la kusimamia la huduma la Kibaigwa, lakini pia kuna maeneo ya Sejeli, maeneo ya Mbande, maeneo ya Sagara yale ya Kokongwa, lakini tunayasimamia sisi kwa mujibu wa sheria tangu Disemba tarehe 30. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wananchi wa Nala, ni sehemu ya jiji yes, lakini pia DUWASA kama taasisi tumejipanga kuwahudumia na tutawahudumia. Tunatarajia kuanza ule mradi ndani ya mwaka huu wa fedha. Tayari tumesaini mkataba na mamlaka ya uchimbaji visima DDCA kwa ajili ya kuchimba visima eneo la Zuzu ile ambayo tulikuwa jana, lakini pia na eneo la Bihawana. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya mwaka huu wa fedha visima vichimbwe. Baada ya kuchimba visima tukabaini wingi wa maji na ubora wa maji uliopo, tutaanza kutekeleza mradi mara moja. Uzuri mradi tumeshauwasilisha pia wizarani, wanafahamu thamani yake na wanafahamu nini kinaenda kujengwa pale. Kwa hiyo the moment tunapata maji ndani ya mwaka huu wa fedha, maana tutaanza kufanya mradi wa kujenga mtandao wa mabomba, kujenga tenki kubwa, matenki mawili la kukusanyia maji na la kutunzia maji, na mtandao wa kusambaza maji eneo la Nala kwa ujumla wake.